Waislamu na wenzetu wa Kristo pia mmeanza ibada leo. Kwa hiyo mwezi huu atakayekengeuka atatueleza. Yaani atakayekengeuka mwezi huu atatueleza yeye ni nani. Kwa sababu tunajuana, wewe maradhi yanaanza leo, tunajuana hapa Alfonsi, Ali, Abdalla na tunajuana. Kwa hiyo mwezi huu wa Kristo wana jukumu lao la kiibada, Waislamu jukumu letu la kiibada. Kila mtu azingatie ibada yake. Maana yake ikiwa mmoja anafanya mwingine hana, ndo mnaanza.
Nyongo.
Sasa tunachati tu.
Kuna mengine.
Tuna chati, hamna kuchati mwezi huu.
Jamani, mmeenda mbali. Chat tunaruhusiwa bana.
We tukaze. We hairuhusiwi, tukaze.
Salamu.
Tukaze. Ndio mnaanzaga hivyo, basi nikuletee naftari, ndio inakuwa hivyo, inaendelea kuchati futari daku. Kwani nikilala tu sebleni kuna ubaya gani?
Una ubaya gani?
Hakuna hiyo. Kila mtu akaze mwezi huu, kaza wa Kristo, kazeni Waislamu. Anakengeuka tutamtafuta.
Mwenyekiti, mchezo umemalizika, umefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimewafurahisha wananchi ni Buba Jaben kuingia kambani mara Sasa
Buba jamani, risasi ya Mrusi hiyo. Wakati Buba anacheza hii mechi leo, nina uhakika wa 100%, 100%. Kama kuna mabeki walikuwa hawajawasha TV, basi makocha waliwapigia simu, jamani washeni, Buba ameshafika. Buba unaweza kupiga pass kiungo ukawa umekosea, lakini kwa Buba hiyo ni assist. Buba weka tu mpira mbele, atafika na atafunga. Huyo ndio Buba. Kwa hiyo tunawataarifu mabeki wote ambao pumzi ni shida, tayari kipimo kimefika.
Kipimo cha pumzi.
Kipimo kimefika. Ile ni risasi ya Mrusi nimewambia, inaweza kutoka nyuma ikaenda mbele kwenda kuleta madhara. Kwa hiyo watu wajiandae. Buba amefika na leo alikuwa tu anafanya kama warm up hivi. Kazi yenyewe itakwenda kuonekana kule Ruangwa Lindi tucheza na Namungo inshallah.
Ruangwa Lindi
Tunacheza na Namungo Jumaa ngapi? Jumapili. Hawamtaki hiyo mechi.
tunaihitaji.
Tuna mechi na Namungo Jumapili, na niwape taarifa ya timu. Timu itaondoka hapa siku ya Jumamosi asubuhi kama Manchester tu. Tutaondoka hapa asubuhi na ndege binafsi. Tutafika moja kwa moja. Lazima niseme ni hela imetumika hapo ndugu yangu, ni chata hiyo imetumika hela hiyo.
Mwendo wa ndege binafsi.
Wewe unafikiri tumetoa nini mabungo hapo? Hela hiyo lazima nizungumze, alitoa hela aone. Tunatoka Jumamosi. Ni kama Europe. Unajua Europe watu hawasafiri siku tatu kabla. Si mji na mji, si hela ipo. Jumamosi tunaingia pale, tunafanya mazoezi ya mwisho, Jumapili mechi. Ndio Yanga hiyo sasa. Kwa Jumamosi tunaondoka hapa asubuhi inshallah. Jioni tunapiga mazoezi ya mwisho, Jumapili mechi. Alafu tunageuza Dar es Salaam, tuna mechi hapa tarehe 25 na JKT Tanzania. Tukimaliza hapo safari Guantanamo, Zanzibar hiyo.
Watu wanaweza kujiuliza bingwa mtetezi wa CRDB kama ameanza chini sana mchezo leo
Na watu watakuwa hawajui mpira hao. Hawa watu watakuwa na matatizo makubwa ya kutokujua mpira. Na hasa kujua huu ni ugonjwa utakuwa tayari. Kwa sababu Yanga amecheza mechi ngumu kweli kweli Jumapili. Jumatatu Yanga hiyo imerudi nyumbani. Wachezaji wamepewa mapumziko ya siku moja. Timu imetrain siku ya jana. Leo imecheza mechi. Kwenye mashindano haya ya CRDB Federation, sio masuala ya performance, ni masuala ya kushinda kwenda kwenye hatua inayofuata. Ukitaka kujua ubaya wa performance, muulizeni Chukuchuku, atawaelezea vizuri. Kufunguka tu, mtafuteni Halidi Chukuchuku sasa hivi kama atapokea simu. Maana jana mtafuta sijampata. Kama atapokea simu Chukuchuku leo, mwambieni kombe la CRDB ukifunguka inakuwaje? Watu wadogo jua wanakuja, ndo sikukuu yao hii. Hawa Cosmopolitan hawana sikukuu nyingine, ndio hii Christmas, ndio hii Eid, ndio hii Pasaka.
Hawana mjini.
Kwa hiyo kila kitu wanakuja nacho. Kwa hiyo sisi lazima tufanye vitu vitatu vya kimpira. Kwanza tuwaze kushinda, objective football. Namba mbili, tuhakikishe tunatunza energy ya wachezaji. Tuna mechi nyingine zinafuata back to back hapo. Namba tatu, tunawatoa wachezaji kwenye riski ya kupata majeruhi. Ndio maana tumeanza mechi kwenye high intensity, tukapata goli mbili za haraka, tukaua mechi. Negative football, piga pasi, piga pasi, piga mbele, umekosa, tutulie. Tuwacheze kwenye tempo yetu. Hiyo ndiyo mechi za kikubwa wanavyoshinda. Ukianza kukimbia kimbia hapa umekata energy ya kutosha. Jumapili tuna mechi muhimu ya ligi hapa, tutaanza kutafutana. Ndio maana mwalimu kampa Dube kidogo, kampa Debe baadaye kidogo, Damaro, na anawaambia intensity ishuke, msikimbie sana, intensity ishuke, tuna mechi nyingine muhimu siku Jumapili. Kwa hiyo tumeshinda, tumekwenda hatua inayofuatia. Waliocheza mpira mzuri ni KMC Football Club. Wako?
Wametolewa.
Sasa uliangalia mechi.
Sawa, lakini tumeona pia mabadiliko ya baadhi ya wachezaji.
Nikajua transformation mabadiliko.
Unafuatilia kumbe?
Nimefuatilia, nisiwe mnafiki, nimefuatilia transformation, nimefuatilia.
Katiba umeisoma?
Kimsingi alichofanya msajili ametumia lugha ya maandishi kuwaambia Simba Sports kuweni kama Yanga.
La.
Yaani yale yote yaliyoandikwa ya wao kufata ni lugha ya maandishi ambayo Kwa maneno unasema kuweni kama Yanga. Tulikuwa tunawaambia muda mrefu, nyie mmewahi kutangulia stendi nauli hamna. Maana wanasemaga si transformation wa kwanza. Tukaambia mmewahi stendi nauli hamna, tusubirini tuje tuwaonyeshe mfumo ulivyo, alafu mjifunze. Wakagoma. Lakini leo serikali yetu imefanya kazi kubwa na niwapongeze. Na sio vilabu hivi viwili tu, vipitie vilabu vyote viangalie mifumo ya uendeshaji. Sio tunasema vio vya wanachama, hata kama ni klabu tu ya taasisi hivi, serikali ipenye. Vilabu vikiwa vina mfumo mzuri wa uendeshaji vyote, maana yake tutakuwa na ligi ambayo ushindani pia unafanyaje? Unaongezeka. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu Simba Sports Club kwa kukubali kuwa kama Yanga. Ni jambo kubwa sana wamefanya. Na sasa kutokea hapo wasimsumbue tena msajili, wasisumbue tena BMT, wasisumbue tena wizara. Ofisi ya Jangwani iko wazi kwa kuendelea. For further information, ofisi ya Yanga iko wazi. Wanaweza kutuma watu wawili kwa siku, watu watatu waje sawa waanze kujifunza transformation ni nini, mnaanzia wapi, mnaelekea wapi. Kwa hiyo kwa leo hawafahamu.
Ambao bado hawafahamu mwenyekiti.
Kama hili la leo wameenda kufahamishwa leo, maana yake safari yao hawa hamna kitu. Kwa hiyo leo baada ya kuambiwa kuweni kama Yanga, maana yake sasa wanatakiwa wajifunze kwa Yanga, si ndio eh?
Kwenye milango imeifungua.
Milango iko wazi, wanaweza kuja watu wawili kwa siku, wasizidi. Na watu wawili wakaichagua watu wawili leo, wakaja idara hii idara hii, tutawapa elimu kama tulivyowapa Mazembe, tulivyowapa APR, tutawapa elimu. Elimu sisi hatuifichi, tutawapa. Lakini nimesikia habari nyingine, sio mmesikia na nyie?
Sijasikia bado.
Hamjasikia?
Habari gani hiyo?
Mwezi umeandama. Ah.
Hiyo tumesikia.
Hiyo tumeisikia.
Mbona kama kuna nyingine?
Ah, basi ndio hiyo hiyo. Ah, ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo.
Hamna, yani kwa namna ulivyoanza ni kama kuna taarifa nyingine.
Eh bana, mimi la mwisho niwaambie wana Yanga wenzangu, magrupu yote ya Yanga hapa Dar es Salaam, hebu nipigieni simu kama tunaitaka safari kweli ya kwenda Ruangwa. Nipate gari kama 20 hivi, tuondokeni kwa njia ya basi. Jumamosi inshallah tukiamsheni. Mimi napenda kweli safari ya kwenda kusini na basi. Napendaga sana. Kwa hiyo kama tunaweza kujiorganize, nipigieni simu twendeni. Kwenye magari sasa hivi ni dufu tu. Piga dufu kwa sababu si mwezi. Kwa hiyo nita control watu vidufu tu mpaka tunafika. Nyie mbona mnacheka?
Utaweza?
Naweza.
Unajua namna ulivyotamka hiyo vidufu.